Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwa mara ingine tena leo hii tumeweza kupata fursa ingine tena kwa kuweza kupatika kuwa na pasta ambaye ni Pastor Collins kufika tena mahali hapa ili akaweza kuendeleza mahali alipokuwa amewaachia. Kupitia ushuhuda wa leo tutaweza kuelewa Pastor Collins zaidi, na tunapoanza, wacha tukaweza kuomba.
Asante.
Mungu Baba, kwa sababu ya upendo wako, ni siku ingine tena ama ni jioni ingine Bwana ambao umeweza kutuwezeshea na ukaweza kutuletea pasta ambaye ni Pastor Collins.
Ndio Bwana. Oh yes.
Anapokutolea ushuhuda siku ya leo, wacha huu ushuhuda huo wa kutujenga na kubadilisha maisha ya watu wako.
Oh yes. Ndio Bwana.
Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Sasa hii tumeweza kufahamu wewe ni pastor, kanisa tumelifahamu.
Ndio. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii pia ya kwamba ametukutanisha tena, na hii ni muujiza kwa sababu wengi husema tutaonana na wanaenda wakiendanga, lakini Mungu amekuwa neema, ametupa kibali tuweze kukutana, na niko hapa leo tena, nataka nishuhudie yule msikilizaji na pia yule mtazamaji ambaye anatazama na yule anayefuatilia kipindi hiki ya kwamba bado kuna matumaini.
Maisha ya watu wengi sana katika safari yao ya wokovu inakuwa na maneno mingi sana, na kila mtu anaposimulia jinsi aliweza kuokoka, aliweza kukombolewa na akaweza kubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, huwa tunaona kila mtu ako na maneno yake.
Kabisa. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Wengi hufikiria kwamba huduma ama wokovu ni kukula, kukunywa chai kwa mkate ya siagi, lakini sio hivyo, kwa maana uko duniani unamwakilisha mkuu ambaye haumuoni, na tukiambia watu ya kwamba huyu mtu anafanya ama huyu mkuu yuko, hawaelewi, na utagundua ya kwamba utakutana na ile mawimbi ya watu. Unasikia unaambia mtu, bwana, nimeokoka ndugu, nimeokoka, Yesu ni Bwana, anakuambia la, siwezi amini. Kwa sababu gani? Akikuangalia pale nyuma haoni tofauti yako wewe, lakini wewe ukijiangalia kiwewe sasa kindani, unaona kuna ule uamsho mpya, kuna hatua ingine mpya ambayo unaona kuna ile kiwango kingine ambacho umeweza kufika ndani. Kwa hivyo unapata ya kwamba watu wengi huwa hatuwezi kueleza kiwaziwazi ya kwamba niliokoka aje ama ninapelekanaje na huduma, ninaenda namna gani. Kwa sababu gani? Wokovu sio title yenye unatembea nayo kwa uso umeandika ya kwamba mimi nimeokoka. Hapana, ni jambo ambalo wewe unaliamini na kulikiri kwa kinywa chako. Kwa hivyo katika kukiri, kuna wale ambao wanakiri Muhammad, kuna wale wanakiri nani, wale, kila mtu ana vile anakiri, lakini wewe ambaye unamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako inakuwa tofauti kiasi. Kwa sababu gani? Wanasema kama Mungu wako anaweza, nitajuaje anaweza? So kama hauna uhakika, unapata umetoka pale umeshushika imani, na usipokuwa makini utarudi nyuma. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa Mkristo kuwa makini na kusimamia msingi wa wokovu wake, ya kwamba nilipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ni hivyo, na hiyo ndio uamuzi nimeamua. Kwa hivyo unapokuwa umeamua, waseme haujaokoka, waseme umeokoka, waseme wewe ni mwizi, waseme wewe si mwizi, kile unastahili kusalia nacho ndani ya moyo wako ni kwamba ule uamuzi uliofanya siku ya kwanza katika maisha yako ya kwamba mimi kama Collins Simiyu nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimempa maisha yangu kuanzia leo. Huo ndio msingi wangu, sirudi nyuma na siendi kando kando.
Tuseme kabla wewe hujaokoka Pastor Collins, ulikuwa na marafiki, marafiki ambao ulikuwa unatembea nao mkifanya nao vitu mingi sana.
Yes. Ndio kabisa.
Wakati uliokoka, au marafiki walienda wapi?
Kwa hakika leo hii nikikwambia, wengi wa wale marafiki ambao hawakufuata njia ya Kristo, leo hii wengine tumewazika, wengine nimeenda mazishi yao, wengine ni walevi.
Tuseme tu kwanza, mchungaji, nikikurutisha tu hapo nyuma kidogo, wakati ulituelezea, wakati ulikuwa unataka kupata mchumba, kuna binti ambaye ulipatana naye akakuelekeza mpaka kwa kanisa, kwa mchungaji ambaye aliweza alihitaji akuombee, akakwambia uende urudi.
Yes. Aha. Mm-hmm. Yes. Yeah. Yeah. Ndio.
Huyu au kutuelezea tukaweza kujua kama yeye ndiye uliye muoa mpaka saa hii ama ni tofauti?
Hapana. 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 Na hadi leo
Ule aliyekuelekeza alienda wapi?
ni mwaka 2007 wakati wa vita. Na sasa amenielekeza kanisani, nimejua mchungaji. Muda kidogo kukawa na fujo na nikamwambia nitakupeleka kwetu, lakini sio leo. Ile kitu ufanye, tulia kidogo, mambo ya vita itulie, nitakupeleka. Yeye akapata rafiki ambaye ni rafiki yangu. Kwa hivyo mimi nikawa natafuta mpenzi wangu mwenye sijui ameenda wapi. Kwa muda wa majuma kama mawili hivi nikitafuta, juma la tatu nikasikia fununu ya kwamba fulani yuko kwa ndugu fulani. Na sikutaka kuambiwa hadithi, nilitaka nidhibitishe. Nikaenda na nilikuwa nimemnunulia sweta fulani ya manjano. Siku ambayo ninaenda kutembelea ule kijana rafiki yangu, nikampata mvalia ile sweta. Kwa sababu nina ile roho ya huzuni na uchungu, nikamwambia, nikataka kumpiga, yani nikawa ninashawishika kumpiga ile kiwango yenye si ya kawaida
Ulitaka kupika huyo rafiki yako ama kijana?
kabisa. Ya. Kwa sababu huyu mwanadada ameniahidi ya kwamba nikienda kanisani atanikubali niwe mume wake. Sasa baada ya kwenda kanisani, huyu naye ameingilia, amemchukua.
Na huyu kijana ambaye alichukua aliyekuwa mchumba wako, alikuwa ameokoka ama alikuwa tu mtu wa dunia?
Huyu alikuwa tu rafiki wa mataifa tu, rafiki
Na huyu msichana si ndiye amekuelekeza kwa kanisa?
ya.
Na tena inakuwaje anaenda na mwingine mwenye sio wa kanisa?
Sasa hapo ndipo tulianza kupima kiwango cha wokovu. Kuna wale wanasema wameokoka, lakini mawimbi kidogo ikiwatokelezea wanakubaliana nayo,
Sasa yeye alikuelekeza kwa njia inayostahili naye akaanguka.
naye akaingia kwingine.
Wewe ukiona ni hasa ni nini inaweza kuwa iliweza kuchangia ama kufanya yeye akaingia hiyo njia?
Kwa hakika siwezi kumlaumu. Kwa sababu gani? Kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba mimi nifikirie wokovu, na Mungu angetumia mbinu yoyote ile iwezekanavyo niweze kufikia msalaba.
Sasa unataka kuniambia kwamba
Ndio.
aliyekuelekeza uokoke yeye alipotea,
Alienda kwingine.
na hiyo ni njia ambayo Mungu aliweza kutumia yeye akuelekeze.
Ya. Mimi nipate msaada, baada ya hapo yeye aende zake.
Hey.
Na hivyo ndio Mungu hufanya. Mungu wakati anataka kukuokoa hawezi kukuambia nitatumia Pst.Collins nikuokoe, lakini anaweza mleta vile amenileta leo kwa studio hivi, neno nisungumuze hapa likutie moyo, likutoe mahali, likupeleke katika kiwango kingine, na mimi nibaki pale. Sio ya kwamba nimeanguka, lakini wewe utakuwa ukinitazama unasema Mchungaji Collins alinitia moyo siku moja. So huyu dada licha ya kuwa alitoka akaenda njia zingine ambazo sijaelewa hadi leo, lakini najua kwamba huwa anafika mahali nakumbuka, ashukuriwe Jehova kwa kunitumia yule dada anilete kwa msingi,
Ukaweza kuokolewa.
nikaokolewa.
Naye sasa vile ulienda ukapata huyo kijana amevaa nguo yako, hiyo hadithi inaishia wapi sasa? Uliweza kupenduka tu ama ulimuongelesha ama ulifanya nini sasa?
Nilimwambia ndugu yangu, nilikuwa nafikiri ni rafiki, lakini kumbe wewe ni rafiki tu wa maneno. Kwa sababu huyu binti mwenye hii nguo, kwanza nilimwambia mwenye hii nguo yenye umevalia ninamhitaji. Akaniambia huyu amekuwa bibi yangu. Sasa wewe kama ulichelewa kitambo. Sasa nikamwambia sio kuchelewa, mimi nilikuwa nimejipanga. Akaniambia pamoja na kujipanga yako ulichelewa, mimi nilishachukua, nimesonga mbele. Nikamwambia basi mwende muendelee, nimekuachia.
Safari ya kupata kanisa na waumini Mchungaji,
Aha. Ndio.
na wewe vile uliokoka ukapata kuingia kwa kanisa ingine, ili kuchukua muda gani ndipo ukaweza kupata washiriki, ama ilikuwa mbinu gani? Uliamua kwanza kutoka kwa kanisa kujiondoa, ama ulikuwa na washiriki, uliweza kuwapata namna gani ukianzisha kanisa?
Hapo ni vizuri. Kabla nianze huduma mwaka wa 2007 nilikuwa nimeshajiunga na ule ushirika ambao yule ambaye alikuwa mpenzi wangu alikuwa ndani. So kwa huo muda mfupi yeye akawa ametoweka, hayuko tena, mama yake angali pale, mimi nikasalia pale. Nikasema bora nimefika nyumbani kwa baba yangu, sitaondoka. Kwa maana nimegundua ya kwamba kumbe yule ambaye ninahitaji si mpenzi wa mwili, nahitaji mpenzi wa roho anayeweza kunituliza. Nikasalia pale mwaka 2007 ukaisha, 2008 ikaanza kaisha,
Kwa ushirika?
kwa ule ushirika, kwa lile kanisa.
Sasa ushirika mlikuwa mnatembeleana ama mlikuwa mnafanya namna gani?
Nilikuwa niko tu pale kanisani kwa yule mchungaji ambaye alikuwa amenilea wakati huo, na tunafanya ushirika wa nyumba kwa nyumba tukirudi pale kanisani.
Kutembeleana masaa siku gani?
Mara mingi ilikuwa siku ya Jumatano na pia siku ya Ijumaa kwa maombi.
Oho.
Kwa hivyo hiyo mwaka 2007 na 2008, wakati tunaenda kukaribia Disemba ya mwaka 2008, Mungu amenibariki mke. Na wakati huo Mungu akanikumbusha yale maono aliyonipa nikiwa kule nyumbani.
Mchungaji aliyekuwa anakulea wakati huo anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Benjamin Osura.
Uhusiano wako na yeye wakati huo mpaka ukafika ukapata kujisimamia sasa kwa kanisa na washiriki, uko namna gani?
Kwa hakika alikuwa mchungaji ambaye ni mzuri, nilimpenda. Mchungaji aliyependa maombi. Nami pia napenda maombi. Kama kuna kitu napenda ni maombi. Kwa sababu kama kuna njia mzuri ambayo Mungu ametupatia hapa duniani ya kuweza kusemezana na yeye ni kupitia maombi. Hana lugha ingine nzuri zaidi ya maombi. Ni kama tu vile mtoto mdogo wakati analia pale chini, mama tu ndio utaona anachukua ile titi anamnyonyesha, unapata mtoto ametulia. So ile njia tu yenye Mungu anaweza kutuelewa na ile njia tu yenye tunaweza muelewa Mungu ni kupitia maandiko, na sisi ile njia yenye Mungu anaweza kutuelewa ni kupitia maombi. Kwa hivyo mimi nikawa nampenda sana, namfurahi kwa sababu alikuwa mtu ambaye ningemwambia baba, naomba leo hii tuingie kwa maombi ya kufunga na kuomba, anakubali. Tunaingia kuomba na kufunga na jibu lingepatikana.
Sasa yeye ndiye alikuelekeza mpaka ukapata kufungua kanisa na ukaweza kujitenga sasa.
So wakati mimi nimefika mwaka 2008 Disemba, Mungu akanirejeshea yale maono ya kwamba nilikwambia kwamba muda ambao utakaa kwa ile huduma utafikia kikomo, na kikomo chake kitatokana na matusi utakayopewa. Utatukanwa matusi ambayo ukitafuta mwanzo wake hautapata, lakini ni mimi nitakuwa nimesababisha ili nikutenge.
Unatusiwa kutoka kwa kanisa
Tena ni mke yule mchungaji.
na Mungu alikuwa amekuletea maono.
Mungu alikuwa amenipa yale maono kitambo. Tayari nilikuwa nayo.
Inakuacha mpaka mke wa mchungaji aweze kutusi. Anatusi sasa mshiriki.
Ndio.
Hiyo inafanyika aje?
Na hili ndio swali ambalo pia linasumbua wengine, ndugu zangu pale nje wanasumbuka. Leo niko hapa nilete hilo jibu. Wapendwa, jibu liko. Ni kwa sababu gani? Wakati wewe umechukua msingi wako imara, unatetea Kristo na umemaanisha, lazima vita vitatokea. Kwa sababu gani? Mimi nilipokuwa pale nilipenda maombi, nilipenda ushirika, nilipenda neno, nilipenda kukaa karibu na mchungaji, na kila mara tungeingia kwa maombi, nasikia Roho wa Mungu ananena, tuombee nyumba zetu, tuombee ndoa. Kumbe tuombee ndoa, na pale kwa mchungaji ndio kuna mtingiziko wa ndoa, kuna shida.
Kuna shida.
So wakati tungeomba, tunaomba, tunasema kuanzia leo tunaharibu nguvu za giza, tunaharibu nguvu za mitishamba, nguvu za ushirikina. Kumbe mke wa mchungaji kuna mambo ambayo hajatoka ndani. Na akiwa kule nyumbani mashambani, akija mjini lazima kungetokea vikwazo 1, 2, 3. Alipokuja akaambiwa yule mwenye anakuanga karibu na mtumishi ni ndugu Collins.
So akakawa na ile kutaka kujua tuko karibu namna gani, na kwa sababu ya ile huduma iliyokuwa ndani mwangu ambayo ingali ndani mwangu, yule mchungaji alifurahia. Na Mungu kutaka kudhibitisha, akatuma wadada wawili kutoka sehemu fulani wakakuja kwa ile kanisa Jumapili ambayo huyu mama alikuwa amekuja. So walipokuja wakasema hao wamekuja kushuhudia kile Mungu amenena. Yule mchungaji akawapa nafasi. Wakasema kwa hili kanisa muko washirika wengi, muko watumishi wengi, lakini kuna mtumishi mmoja ambaye Mungu ameweka gharama zake zote ndani yake, na ni huyu mmoja. Akakuja mahali nilikuwa nimekaa, akanishika mkono, akaniinua, akaninyanyua juu, akasema huyu anaitwa Collins Simiyu, na Mungu ameweka gharama zote ndani yake. Ana msuguo aina ya mawe, ana msuguo ile ya kiraka kusugua mwili, ana sabuni ya kupaka mwili ili kuondoa uchafu, ana mafuta ya kupaka ili mtu akuwe msafi. Na Mungu amenena ya kwamba huyu mumusikize. Tukaingia kwa maombi hiyo Jumapili. Mama mchungaji yuko pale, mchungaji yuko pale, kanisa lote tukazama kwa maombi. Jumapili iliyofuata pia mchungaji akakuja akathibitisha ya kwamba ule ujumbe ulioletwa hapa sina shaka nao, Mungu amenithibitishia. Hiyo ndio Jumapili ambayo mke wa mchungaji sasa anakuja. Aliniambia, akatumana kwangu niitwe, nikaenda. Tukakaa, nikamwambia mama, umeniita, nimekuja nisikie habari. Akaniambia wewe ni umbwa sana. Wewe ni mbwa. Na akaniita kwa lugha ya kwao ya Kijaluo. Wewe ni mbwa. Tena mbwa kubwa sana. Nisiwahi kuona kwa hiyo madhabahu. Sikutaki kwa kanisa letu. Kuna watu wamefukuzwa kama mimi. Lakini nataka niwatie moyo niwaambie kwamba huo sio mwisho wa safari. Jehova bado anaishi. Na kama Mungu alikuita, usiogope matusi. Jitie moyo. Nilimuomba radhi, nikamwomba msamaha huyu mama.
Alikuambia kwa nini alikuwa anakutusi?
Nikamuuliza hilo swali, mama, naomba nikumbushe ama nisaidie kuelewa kosa langu. Kwa maana mimi vile ninajua naweza kuwa mbwa. Huenda mimi ni mbwa kwa sababu sijui kosa langu. Lakini nikijua kosa langu nitaelewa kwa nini naitwa mbwa. Akaniambia kwamba wewe ni mbwa, na akarudia tena wewe ni mbwa. Nikauliza mchungaji, baba, huenda kuna mtu ameambia mama taarifa mbaya, nisaidie kuelewa. Mchungaji aliinama chini. Akashindwa la kusema. Kumbe walikuwa wamezozana tayari. Na haikuwa sasa, hiyo ilikuwa ni kilele sasa cha yale mambo ambayo yalikuwa yakifanyika chini pale. So matusi hayo, matusi, matusi. Kaambia mama, kama nilikukosea kwa kutojua ama kujua, basi uniwie radhi, naomba msamaha. Naomba tu nisamehe kwa sababu sikujua. Na huo msamaha wangu ni kama hakuitikia, ni kama hakuwa na haja nao. Lakini wandugu wapendwa, Mungu hujibu. Huo ni mwaka 2009. Nikaenda kwa nyumba yangu jioni, nakumbuka ilikuwa mwezi wa sita. Nikaenda kwangu nyumbani jioni. Kaambia mke wangu kile kilichojiri. Akanikumbusha, na wewe si ni wewe uliniambia juzi yale maono Mungu alikupa? Sasa pia unangoja Mungu asungumuze kwa lugha nyingine gani? Nikamwambia nilikuwa napenda mtumishi wangu, singependa kumwacha. Lakini kwa sababu ya hili itabidi nitulie nisikie Mungu anasema nini. Kumbuka ni wakati ambapo sasa ndio nimepata mke, tumepata mtoto wa kwanza, na ndio sasa nimetaka sasa kuingia kabisa katika huduma, kwa sababu sasa nimefurahia nilipomngoja Bwana amenipa mpenzi ambaye anaweza kunielewa. Kwa sababu Mungu wetu maandiko yanasema ya kwamba anaitwa Jehova mpeanaji. Sasa amenipa. Tena hapo kumezuka. Ikabidi niondoke. Na kuondoka kwangu nikaenda kawa kwa nyumba tu Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili, kule kanisani kukaanza moshi. Kwa nini Collins hakuji maombi? Kwa nini Collins hakuji ibada? Kwa nini Collins? Na ripoti zinanifikia tu.
Washiriki waliweza kutembelea pastor, kutembelea?
Mchungaji hakuwahi nitembelea, lakini wandugu kadha wa kadha walikuja, na pia kukuja kwao hakukuwa kwa lile lengo mzuri. Wanakuja kuchunguza Collins ako namna gani, anaendeleaje.
Bila wanakutembelea ulikuwa unawaeleza nini sasa?
Mimi sikuwa na lingine, nawatia tu moyo, nawaambia tuendelee na ushirika. Mimi nitawafuata, nitaandamana pamoja nao baadaye. Lakini ndani ya moyo nikiuliza Mungu, nipe jibu. Kwa maana tumependana kiasi kwamba hakuna mtu anataka kuacha mwingine. Na kwa sababu ya huduma ya maombi na ile miujiza ambayo Mungu alikuwa akitenda, ambayo hata leo anatenda bado, ikawa ni uzito sana, ni vigumu sana kuwaelezea kwamba nimetoka kanisani. Kwa hivyo nikakaa mwezi wa 7 wote nyumbani, mwezi wa 9 wote, mwezi wa 10.
Wakati unakaa nyumbani mchungaji, sasa kwa nyumba unakaa tu unaomba kwa nyumba ama sikio unafanya namna gani?
Ikifika Jumapili mimi kwa maombi. Ikifika Ijumaa kwa maombi.
Na ulikuwa unaenda kanisa peke yako?
Pana, niko tu pale mimi na mke wangu, saa zingine anakubali, saa zingine anakataa.
Mke yako alikuwa na
Saa ingine, na Mungu ni wa ajabu, kwa sababu mahali pale nilikuwa naishi kukaanza kuhama watu. Walipohama kukawa nyumba ambayo ninaishi ndani na nyumba ingine pale ikawa imekaa tangu mwezi wa 7, mwezi wa 6 ambao niliwacha kwenda kanisani. Hiyo nyumba ikawa iko bure hadi mwezi wa 11. Kwa hivyo nikaamua kuanza kulipa nyumba mbili. Nalipa ile nalipa ingine. Ikawa ni kama nyumba ya maombi. Kwa hivyo Ijumaa niko pale kwa maombi. Jumatano niko pale kwa maombi. Jumapili niko pale kwa maombi nikishukuru Mungu.
Wewe peke yako?
Ndio.
Peke yako?
Peke yangu.
Na mke wako?
Wakati mwingine amekasirika ameenda kule kanisani. Ama wakati mwingine ameamua tukae.
Sasa yeye alikuwa anakasirika kwa nini? Alikuwa anataka muende tu ama alikuwa anataka namna gani sasa?
Katika maisha haya kuna kutoelewana. Wakati mwingine yeye hangetaka kwa sababu hajazoea. Hana uzoefu wa kufanya ibada peke yake.
Just.
Ana uzoefu wa kufanya ibada pamoja na watu. Kwa hivyo hapa sasa ni mume wake na yeye.
Na yeye.
Sasa anatoka katika ulimwengu wa roho, anakuja katika ulimwengu wa mwili. Tulikuwa naye kitandani. Nimempelekea maji kwenye bafu. Ana ujumbe gani ataniambia sasa?
Okay.
Nami nataka niambie mtu pale nje, wewe ambaye unatusikiza leo, wewe ambaye unatuona, nataka nikwambie usiwahi chukulia mambo kuwa kawaida. Hata kama ni mke wako, muheshimu. Mungu akiwa amemuita, anaweza kuwa ni mdhaifu kiasi cha kutoheshimika. Wewe kuwa wa heshima kwake, mtie moyo. Ilifika mahali nilikuwa naenda peke yangu, na wakati mwingine hata ningelala kule.
Kwa muda upi sasa?
Kwa ile nilikaa mwezi wa 11, mwezi wa 12, Januari 2010 niko tu pale. Februari niko pale, mwezi wa 3 niko pale, mwezi wa 4 niko pale, mwezi wa 5, mwezi wa 6 Mungu akaanza kunipa watu. Mtu angekuja tu, yani anakuja kutembelea mke wangu, sema Mama Faith, Faith ndio mtoto wangu. Leo umeshindaje? Vizuri. Mbona ndugu Collins hakuji kanisani siku hizi? Ati hata sijamuelewa. Lakini yako kwa maombi, huenda Mungu anazungumza na yeye. Yeye pia akawa na ule uoga wa kuambia watu Collins ana huduma ambayo anafanya.
Anafanya.
Kwa hivyo angekuja tukikaa tunaomba, mtu akienda kwake lile tatizo limeondoka. Akienda jibu limekuja. Anakuja Jumapili, leo nimekuja nisikie kwa vile Pastor Collins anaomba. Wakaanza kuniita sasa mchungaji, wakaanza kuniita pastor. Kwa hivyo sasa mimi nikaanza kutafuta siri ya kujitoa nisionekane ninampiga baba yangu wa kiroho vita. Nikamwambia mimi hapa ninaruhusika tu kuomba peke yangu, kwa sababu mchungaji hajanipa ruhusa, na hata kama ni ruhusa ningetaka singeanzia kwa nyumba.
Tujulishe tu kwanza kwa saa hii kanisa lako liko wapi na unaweza patikana namna gani?
Kanisa letu linapatikana mji huu wa Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura. Nambari ya simu 0714830245.
Ukaendelea kupata washiriki pole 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 pole.
Ya.
Walikuwa wanatoka sasa wenye wanakuja kutembelea mke wako ama wenye wamefinyika wanakuja, unaomba nao, mtu anaenda, tatizo linakuwa linaondoka.
Wale marafiki na wale washirika ambao walikuwa na imani ndani mwangu na wale wengine tu wenye wamefinyika, Mtu amekuja na mwenzake, anamwambia wacha twende tutembelee ndugu fulani, huwa anaomba Jumatano. Wanakuja.
So wewe ulikuwa unaomba siku fulani ama Jumatano, Jumapili, ama ulikuwa unaomba kwa wiki, ulikuwa unaomba siku gani na gani?
Jumatano, Jumatano, Ijumaa na Jumapili.
Mm.
Na wakati mwingine juma lote. Mchana nikiwa nimeenda kazi, nikitoka kazini naingia maombi saa 2 usiku. Naenda hadi saa 11 asubuhi.
Mm.
Kwa hivyo siku ya Jumatano niko pale kwa maombi na unapata wamekuja watatu wanne. Mimi sijui kuongoza mtu mmoja, najua kuongoza wote. So kila mtu akienda, Mungu analisha kila mtu kulingana na hitaji lake.
Mm.
Mungu anampa kila mtu kulingana na hitaji lake. Na nilipofika mwezi wa 10, huo ni mwaka 2010 sasa, nikaona si vizuri nifanyie huduma kwa nyumba. Nikawacha. Sema sitaki.
Saa hiyo ulikuwa na washiriki kama wangapi wenye walikuwa wanakuja sasa ukishiriki nao?
Tumefika watu karibu 10 sasa.
Mm.
Nikamwambia mimi hii maneno sitaki. Kwa maana hata hii nyumba ni ya wenyewe. Hapa sijaruhusiwa kufanya kanisa na ni kwa plot pia ya wenyewe. Nikamwambia sitaki. Nikarudi kanisani.
Kwa kanisa lenye ulifukuzwa.
Niliporudi pale,
Wakati unarudi kwa kanisa sasa, umekaa muda wote, umeomba peke yako. Sasa tena nini imekushawishi urudi kwa kanisa ambalo ulifukuzwa?
nahisi kwa nini, nahisi ndani mwangu, kwa nini nimwache baba? Kwa nini nitoke? Kwa nini nikae mbali na yeye? Kwa sababu ya matusi. Huenda mke wake hakunielewa. Wacha nirudi. Nikarudi pale mwezi wa 11 mwaka 2010. Nikakaa pale 2011 ikaanza.
Wakati umerudi kwa kanisa sasa, siku hiyo ya kwanza, walikuchukua aje ama walikuongelesha aje?
Hakuna mtu alikuwa na, yani kila mtu aliniona nikiwa mgeni na wengine wakaniona kuwa nimekuja kupigana vita. Lakini nikawaambia mimi sina ubaya, ninatambua mchungaji
Mm. Saa hiyo mke wa mchungaji alikuwa ama hakuwa?
alikuwa mashambani na baadaye akarudi mwaka 2011.
Mhm. Mhm.
Aliporudi nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4. Walikuwa wamepata mtoto. So mwaka 2011 wana mtoto mdogo. Na wakati wamerudi wako na yeye, tuko na yeye kanisani. Kumbe kurudi Mungu alikuwa anataka kunitumia pia kupeana ujumbe. Walikuwa na mtoto, huyo mtoto alikuwa anaitwa Manuel. Huyo mtoto nilikaoneshwa kifo chake nikiwa kwa madhabahu kwa hiyo kanisa. Nikapewa ujumbe kuhusu kifo chake. Na kwa sababu ya yale matusi na yale madharau, niliposimama nikaambia mchungaji, mchungaji akaniambia kwamba ambia kanisa liombe. Nikasimama nikasema kwa idhini ya mchungaji, naomba tusimame tuombee watoto wote. Tusiombee mtoto mmoja. Hapa kuna roho ya mauti. Tuombee watoto wote. Mke mchungaji alisimama na kusema hakuna cha hiyo. Watoto wako sawa, labda wako.
Saa hiyo.
Hiyo Jumapili hiyo.
Hmm.
Jumapili ya Pasaka.
Wakati mchungaji amekwambia simama uombee,
Uombee na uombee hilo jambo. Mke akakataa, mke wake.
anasimama na kukataza kwa kanisa. Hapo sasa ukafanya nini?
Nikamwambia kile Mungu amesema, kama ni Mungu kitatimia, na kama si Mungu hakitatimia. Na tukaomba yale maombi ya shukurani. Baba, asante kwa maono, asante kwa ujumbe wa siku ya leo, kwa jina la Yesu, amina. Haikufika jioni, haikufika saa 12 jioni, maombi ikabadilishwa.
Mulibadilisha maombi.
Na wakati imebadilishwa, tunatoka kwa ibada saa 7 mchana, saa 12 mtoto amefariki.
Mm. Mtoto mchungaji.
Ndio, amefariki.
Mm.
Na sikuona kama ni, sikuona, yani kulingana na mimi nilikuwa na ile neema ya kulia iko ndani mwangu kwa wingi. So wakati nilipoambiwa mtoto amefariki, nikakumbuka kama tungeombea huyo mtoto, Mungu angesikia na hata angempa miaka 2 tungemuona. Lakini kwa sababu Mimi si kitu. Ninachoongea ni kama hakisikiki. Majibu yametokea. Ikawa sasa nitushughulike mazishi ya mtoto wa mchungaji. Sasa nikapata muda pia wa kupumzika kidogo pale. Mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, tena ndio hiyo.
Ukiwa unapumzika kwa kanisa sasa.
Sasa sitaki huduma mimi. Nataka tu kuwa mshirika. Nataka tu kuwa mtu wa kawaida kanisani.
Unaingia tu shughuliki na kitu yoyote.
Sitaki.
Wakimaliza huduma unaenda nyumbani.
Tunaenda nyumbani. Lakini kwa sababu kuna mwito, huyu mchungaji ikifika saa yenye anatakana kwenda huduma ya nje, ananipigia simu. Collins, nakuhitaji. Naenda. Mchungaji, kuna nini? Nataka twende Bungoma, nataka twende Medhill kuombea watu, nataka twende Sports Club kuombea watu. Tunaenda. Sasa najiuliza, nimekataa ili vazi silitaki, sina haja nalo, lakini bado naandamwa, bado naandamwa. Tukaenda huduma mwezi wa ilikuwa mwaka wa 2011 ikielekea Disemba, round mwezi wa 7, mwezi wa 10, tukaenda Bungoma huduma. Nikamwambia mchungaji, kule tunaenda Mungu amesema tutafika na ameshaandaa ushindi tayari. Tukifika ni kuomba na kutangaza ukombozi, hatukuli tunarudi. Walikuwa wamejiandaa kutungoja. La ajabu ni kwamba kwa ile boma ni matajiri, lakini hawakuandaa chakula. Na hatukuambia wasiandae chakula. Lakini tulifika hawajaandaa chochote, hawana chochote kilichoandaliwa kama chakula. Kwa sababu yule ambaye tulienda kuombea akawa amepagawa kiwango cha kutoruhusu mtu yote kufanya kazi.
Wakachanganyikiwa.
Sasa wamebaki pale kumchunga. Na tulipofika tukiwa kwenye lango, akaanza kupiga mayowe tukiwa kwenye lango na yako ndani anasumbua. So mimi nikiwa pale nje nikamwambia mchungaji, nimesikia ile sauti, kwa jina la Yesu tumeshika mateka hizo sauti, hatasumbua tena. Tukifika mlangoni tukapata ameanguka pale. Na tukaanza nyimbo za kuabudu. Tukaabudu, tukaabudu kwa nyimbo za kuabudu, tukaabudu na maombi. Wakati tulimaliza maombi pamoja na nyimbo za kuabudu, tukaingia sasa kuombea mgonjwa. Nikasikia sauti inasema, kuanzia leo Rebecca, wewe hautakufa, utaishi. Yule mama anaishi hadi leo, yuko hai. Na alikuwa amesukumiwa mizimu, alikuwa tu anakuwa mwenda wazimu, anataka kutoa manguo. Na ni mama ambaye ana watoto wakubwa Kenya hii, wengine ni waheshimiwa, wengine wako Somali, ni wanajeshi. Kwa hivyo ungeona hiyo picha, boma ambalo limezingirwa na ua lakini halina amani. Kwa hivyo wakati tulipomaliza kuomba na nikatamka lile neno, huyu mama akaanza kutapika. Akatapika, matapishi yananuka. Akatapika, akatapika. Wakasema hapana, mshikilie, huwa anatapika hivi anazima. Nikamwambia leo hatazimia, atatapika.
Mchungaji, tukumbushe tu kwanza namba ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 0714830245. Tunapatikana hapa Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo inaitwa Sungura. Kanisa ni Everlasting Christian Church.
Kuna mtu hapo nje, kuna mtu hapo nyumbani.
Yes.
Kuna mtu ambaye amekataa kwenda kanisa siku ya leo.
Mm-hmm.
Kuna mtu anasema amepikwa vita. Nika hapa leo na Pastor Collins. Kama hajafanyika kuwa pastor, kuwa mchungaji,
Vita zilikuwa.
amekuwa na vita mingi sana. Kushinda labda tu wewe unaambiwa tu, unasikia tu watu wamekusengenya, unaacha kanisa. Licha ya kwamba yeye amefukuzwa na mambo yote, yeye pata ako kwa kanisa. Na anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Mungu anaendelea kumtumia. Ye aliweza kutazamia mipango na malengo ya Mungu ambayo alikuwa nayo katika maisha yake.
Yeah.
Kabisa.
Ukaapo unataka kujua maneno ambayo wachungaji pia huwa wanapitia. Unajua sisi huwa tunasema tu wachungaji wanaishi maisha mazuri, ama mchungaji aliweza kuamka tu,
Na akaitwa mchungaji.
na wengine wameweza kufikiria pengine kazi ya uchungaji ni kwenda kusomea. Leo hii nataka uweze kuelewa, wakati unachukua namba ya mchungaji uweze kumwelezea tatizo ambalo uko nalo. Nataka kwanza, ama nilipenda kwanza akaweza kuelezea, ndio uweze kujua unaongea na nani. Wakati unamweleza shida yako, ujue unaeleza nani.
Ndio.
Ye aliweza kuponya, aliweza kuombea watu na wakapona, kama pata hata hajafanyika kuwa mchungaji.
Kabisa.
Na saa hii sasa yeye ni mchungaji.
Kabisa.
Hii ni safari yake, niliweza uweze kuelewa safari yake katika kuwa mchungaji. Unajua ni vizuri tena kuelewa ilikuwa aje ndio huyu mtu ambaye anakuombea, mchungaji anayekuombea, anayekuwekelea mkono,
Kabisa. Aha. Ametoka wapi?
ametoka wapi?
Hilo ndio swali.
Unajua unaweza kutana tu na mtu kwa barabara, ama usikie tu mtu anaombea watu, unaenda tu anakuombea.
Mimi ni mchungaji, mimi ni mtume.
Ni vizuri tena mtu ambaye anachukua nambari ya simu akaweza kuelewa ni nani anayeelezea shida zake.
Anakuambia mimi ni nabii. Shida kabisa. Mpendwa pale nyumbani, unaniona, unanisikiliza, nataka nikuambie hivi, kuna tumaini. Na ukielewa ya kwamba kuna tumaini, vita havitakurudisha nyuma.
Sasa wewe ndio huyo na mchungaji mumeweza kuombea. Wewe ndio ulikuwa unaongoza maombi ama ni mchungaji ambaye sasa wewe ulikuwa mchungaji msaidizi ama hapo ulikuwa aje?
Wakati huo nilikuwa ni kama mimi ndio msaidizi wake, na sasa tulipofika pale, Mungu akaondoa ile mantle ya huduma akaweka upande yangu.
Ulikuwa tu
So tulipofika pale, mimi ni kama kijana mdogo, lakini nimeongezeka, nimekuwa mkubwa sana. Kiwango cha kile ninatamka ni kama ndio chenye alikuwa nacho. Kile ninatamka ni kama chenye alikuwa nacho. Nikinyamaza akichukua, zinaendaenda, zinaandamana. So tukawa ni kufanya ukombozi kwa ile boma. Mama akakombolewa, akafunguliwa. Nikamwambia, kumbuka vile Mungu alisema, hatukuli.
ukaambia mchungaji.
Yeah, Mungu alisema tukimaliza hatukuli, tunaenda. Na hiyo majira ni mida ya saa 11 jioni, saa 12. Sasa hatuna uhakika wa kurudi Eldoret. Hatuna.
Ilikuwa mbali.
Kwa maana ni mbali, na pia ni maeneo ambayo gari za kutoka kule kuja Eldoret ni kidogo hiyo majioni. So tulipomaliza ni mbio mbio sasa. Wameleta soda kwa meza, tunawaachana nazo. Wamenunua mikate, wamenunua vitu, tumewachana nazo. Kasema tunaweka bahasha, wakalipa gari. Na gari si ati tulienda nao kwa kituo cha magari wakalipa. Kasema kwa sababu hamukuli, hii tu tunalipa gharama ya kukuja na kurudi. Tukaondoka. Kuonyesha kwamba Mungu alithibitisha kile alikuwa amenena. Tulipofika town ya Bungoma, gari za kwenda Eldoret hakuna. Tukapata tu gari kwa barabara pale, wanasema Eldoret, Eldoret, tukaingia ndani. Saa 1:20 tungali hatujapita Kanduyi, tunakuja Eldoret. Tukakuja kufika Webuye, wakatuambia hawaendi.
Waendi Eldoret.
Hawaendi Eldoret. Sasa tuko hatuwezi rudi Bungoma na hatuwezi endelea safari kwa sababu hatujapata nini? Gari. Mchungaji akaanza kuwa na wasiwasi. Tufanye nini? Kaambia mchungaji, Mungu alisema tutaenda huduma, tumalize na tutarudi hadi nyumbani. Tumetii. Kidogo katokea kagari private, gari ndogo saloon. Akaonyesha kwa kidole. Kauliza wapi? Eldoret. Tukaingia ndani tena. Kwa sababu Mungu alitaka tusirudi na zile fedha tulizokuwa tumepewa, turudi nazo kwetu. Kutoka Webuye kufika Turbo, mwenye gari akasema ninamalizia hapa safari, mimi naenda Kilimani, Maeneo ya Soi. Sasa tukapiga hesabu, akienda na sisi Soi hatuna vile tuta connect kurudi wapi? Eldoret. Akatuacha Turbo. Hayo ni masaa ya saa 3:30, hamna gari, watu wameanza kwenda, maduka yameanza kufungwa, nyumba za kulala utauliza nani? Mchungaji akaniambia, sasa Collins, mahali imefika, itabidi tutulale hapa. Nikamwambia, baba, Mungu alisema tutaenda huduma tumalize na turudi Eldoret, na huko ndio tunaenda, hakuna mahali pengine tunalala. Akageuka akaangalia kutoka Bungoma na mimi nikaangalia kuelekea Eldoret, tukaanza kuomba. Nikatamka kwa jina la Yesu, nakataa ugumu wa safari, nakataa uzito wa safari kwa jina la Yesu, amen. Kugeuka, kuna gari kampuni ya Eldoret Shuttle, gari moja inatokanga Bungoma usiku saa 4, ikafika pale, kugeuka tu ni gari imesimama. Wapi? Eldoret. Nafasi ya wawili tu, hakuna mtu watatu. Kulikuwa pale watu zaidi ya watano wanataka kwenda Eldoret. Na saa hiyo huyu jamaa conductor akasema nataka nafasi ya wawili peke yake.
Ataki mmoja mmoja.
Ataki, nafasi iliyoko ni ya wawili, si ya zaidi, hana excess, ni wawili. Nikamwambia mchungaji, gari ndio hii hapa. Tukaingia kwa gari kutoka Turbo hadi Nyathiru Eldoret. Mchungaji wangu alikuwa anaomboleza kwa gari, ananiambia, Collins, nimekuwa na wandugu tukifanya nao huduma, nimekuwa na vijana tukifanya nao huduma, lakini wewe imani yako iko juu, imani yako iko kwa kiwango cha mwamba, haiwezi tingizika, na mtu akicheza nayo ataumia. Na mimi kama mchungaji leo ninanyenyekea, unaniambianga tuombe, ninachukulia mzaha. Leo huendi kwako, tunaenda kwangu tuombe usiku wa leo. Na ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tukaenda kwake tukaabudu usiku wote hadi asubuhi.
Mke yake alikuwa wapi saa hiyo?
Mke wake alikuwa mashambani. La ajabu ni kwamba saa 12 asubuhi mke wake alikuwa amefika Eldoret. Hiyo Jumapili. Akatupata tuko pale. Ndio kwa nyumba yake.
Akupata tena kwa nyumba yake.
Tumemaliza maombi ya asubuhi, tunataka kwenda kanisani. Nikamwambia mama, karibu, si tumekesha na tunashukuru Mungu. Karibu kwenye maombi. Tukashukuru pamoja, nikaenda kwangu kujiandaa, tukarudi kanisani. Hiyo ni mwaka 2011. Sasa tunaelekea Disemba. Tulipoingia kanisani tena Mungu akaleta wengine wa ndugu wakakuja kushuhudia. Kwa hii kanisa kuna wandugu, kuna watumishi wengi, lakini kuna mtumishi mmoja hapa ambaye Mungu ametutuma tudhibitishe ya kwamba yeye ni mpakwa mafuta wake. Na akakuja mahali nilikuwa nimeketi, akaninyanyua juu. Hii ni mara ya pili. Na akasema, huyu Mungu ametutuma tudhibitishe kwenu, huyu ana gharama za Mungu kwake, huyu Mungu amempa gharama zake.
Watu walikuwa wanakuja, ulikuwa unawatambua ama wali?
Siwatambui mimi, siwajui, wamekuja kwa ibada. Asubuhi tumekesha kanisani kwa mchungaji kwenye maombi. Hakuna mtu tumeongea na yeye. Jumapili asubuhi hakuna mahali nimeenda. Kwa ibada mtu amekuja, na ni wandugu wawili wamekuja kudhibitisha. Huyu ni mtumishi wa Mungu, Mungu ametuma tudhibitishe ni yeye. Na wakaninyanyua juu kwa mkono. Sema huyu Mungu amempa gharama, amempa mawe ya kusugua, amempa msuguo ili ya kusugua mwili, amempa sabuni ya kuosha kutoa nini uchafu, kuondoa, amempa mafuta ya kupaka mwili ikae safi, ikae nyororo. Ikawa ni maneno maneno. Sasa wacha mama mchungaji, sasa mchungaji mwenyewe pia akaingiwa na wazimu. Huyu Collins anapiga vita kanisa, huyu Collins si mzuri.
Bila alisikia hiyo maneno.
Mimi nikasema kupigana na baba wa kiroho siwezi jaribu. Nikahepa. Sikungoja aendelee kuongea nikiwa pale, kwa sababu yeye ni baba. Nikaenda nikakaa nyumbani mwaka 2012 kianza Januari mwezi wa pili, nikasikia taarifa tu ya kwamba mwenye alikuwa mpenzi wako alirudi kanisani, na siku hizi kanisa limekuwa na kile kinafanyika hapo ni kwamba wanakuombea ukufe. Sasa wakaanza maombi kunitakia nikufe. Niko hapa niambie mtu, kama Mungu alikuita, hakuna silaha iliyoundwa kinyume juu yako ambayo itafanikiwa. Mwaka 2000 Januari maombi kinyume na mimi, Februari maombi kinyume na mimi, mwezi wa tatu kinyume na mimi, mwezi wa 4 kuna ndugu wakaanzisha huduma, walikuwa wameanzisha kanisa mahali, na alikuwa ananijua. Akachunguza, akafuatilia, akasikia kwamba Collins haendi kanisa siku hizi. Akanikujia akaniambia, Collins, wewe ni mtumishi wa Mungu, na unapokaa nyumbani gharama ya Mungu itakudai. Unaweza leta laana kwa nyumba yako. Kubali hiyo huduma ifanye kazi. Nikamwambia sina shida mimi. Akaniambia sasa, kwa sababu unaogopa baba wa kiroho, hutaki akutusi, hutaki akupiga vita, na hilo kanisa mko mmekuwa watumishi kadhaa, si vizuri kama mahali pamoja watumishi wengi, kile hutokea ni mauti na kuumizana. Kuja unisaidie kushikilia hii huduma ambayo nimeletewa. Nikaenda pale mwezi wa 4 2012. Nikiwa pale akaniambia kwamba anataka ufanye jambo ambalo sio rahisi, lakini nitakusihi ufanye. Enda urudi kwa baba yako, muombe msamaha, mshiriki na yeye meza, akuachilie, ukuje ukiwa free, ukiwa huru kabisa. Nikamwambia na atakubali. Akaniambia nimekuambia, nimekueleza, wewe enda. Nikaenda kazini, nikafanya kazi, nikapata pesa, nikafanya shopping ya shilingi 1500, nikatengeneza shilingi 2000 kwa bahasha nikaweka. Nikaenda pale Jumapili baada ya ibada, nikaenda nikampata, nikamwambia baba, nimekuja mimi mwanao, na sijakuja kwa ubaya, nimekuja kwa uzuri. Mimi nimezoea desturi yangu, nilikuwa nikipata kitu namnunulia, namletea. So nikamwambia baba, nimekuja na kama kuna mahali nilikosea naomba unisamehe, naomba radhi. Akaniambia, Collins, sina ubaya na wewe, na ni watu tu labda wanataka kunigonganisha na wewe. Nikamwambia haina ubaya baba, kuna wandugu wengi kwa hii huduma na wangependa pia kukua, na mimi nikiendelea kukua pale kuna wale ambao wanasikia vibaya. So nimekuja tu nikuombe ruhusa. Nimekuja uniruhusu, unikubalie niende nifanye kazi ya Mungu. Nikienda nifanikiwe utukufu kwa Bwana. Nikienda nishindwe, nikirudi usinifungie mlango, nifungulie, nitaingia. Nikapiga magoti, kakabidhi sadaka yangu, kampa na shopping yangu. Mke wake akaandaa chakula tukakula pamoja kwa hiyo nyumba siku hiyo.
Oh, ulienda kwa nyumba hukuenda kwa kanisa?
Nilienda kwake. Kaomba pamoja na yeye. Akafanya maombi Ya.
Mchungaji.
Kaniachilia, kaniambia enda. Lakini kuenda haikuwa rahisi. Na kudhibitisha Mungu alikuwa na kusudi. Huo ni mwaka 2012 mwezi wa 5 hapo. Niliporudi kwa lile kanisa mahali nilikuwa naenda kuhudumu, sasa likaharibika pia.
Penye ulienda sasa?
Mgogoro ukatokea tena, ukasambaratika. Nikarudi kwa nyumba nikauliza Mungu.
Hiyo mgogoro sasa huko ilitokea kwa sababu wewe umejiunga huko ama ni?
Sielewi. Lakini kama Mungu alikuwa anazungumza jambo. Unajua Mungu akitaka kukutumia, akitaka kukupeleka mahali, na utake kujihusisha na vitu vingine, hata ruhusu. Jona aliona kwenda Nineve hawezi, lakini kwenda Tarshishi anaweza, kwa sababu ana nauli yake. Na pia merikebu za kwenda Tarshishi zilikuwa. Na hii haikuwa kusudi ya Mungu. Mungu akasababisha bahari kuchafuka. Ili kusudi lake litimie, ilibidi Jona atolewe ndani ya mashua, atupwe baharini, Mungu atume samaki imumeze, imrudishe wapi? Nineve. Kwa hivyo mimi nikawa pale, sasa kanisa hili pia limesambaratika. Nikarudi kwa nyumba. Sasa watu wakaanza kunikujia. Kwa nini wewe mtumishi umekataa kuja kufanya kazi? Ile kanisa.
Wapi sasa?
Sasa niko kwa nyumba, wanakujia nyumbani.
Kwa kanisa ambalo ulikuwa umejiunga ili wakaanza kujia tena.
Mahali naishi. Wakaanza sasa kunikujia tena. Kwa nini wewe, tulikuwa tunakujua ni pastor wetu. Tulikuwa tumekufurahia. Nakumbuka hatujakaa mwaka, tumekaa tu miezi. Sasa wanasema hapana, wewe ndio ungekuwa mtumishi wetu, wewe ndio ungekuwa pastor wetu. Kwa nini umetoka kwa huduma? Kwa nini umewacha? Sasa wana hiyo kanisa hata watu wajielewi, wamefurugana, wamewacha tu madhabahu ya Mungu. Nikasikia ile wito ndani mwangu. Nikasikia kuugua. Sasa tunawacha madhabahu ya Mungu, tunawachia nani? Nikarudi pale Jumapili na mke wangu na mtoto wetu. Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa wale waliokuwa wakiniambia tunaamini wewe unaweza kuwa mchungaji wetu, sasa pia wakuji tena.
Hawakuji kanisa.
Baada ya kurudi sasa katika huduma. Sasa tena wakuji. So najipata niko pale mimi na mke wangu. Mimi ndio kupiga makofi akiimba, ama wakati mwingine yeye anapiga makofi mimi nikiimba.
Mnajipata mko watu wawili hapo tena.
Yeah. Mungu akatuinua, akatuletea mama mmoja. Huyu mama akakuwa ni mama mzuri, lakini pia na udini udini ndani, ukafiri kafiri namna hii. Sema mimi naamini kwa kitambaa chekundu, mimi naamini kwa kitambaa cheusi, nikivalia sijui nini. Kwa hivyo ikawa ni kama ni kanisa, pia ni kama hawa ndugu zetu ambao tunawaita waombezi. Wanashika mita kupitia vitu fulani fulani.
Oho.
Yeah. Mimi nikafika mahali nikasema, Mungu, kama uliniita huyu na si sehemu yetu, hata asikuje. Pia akaanza vita kanisani. Akiona kanisa liko watu 10 leo, anasema niko mguu mmoja kanisani, ingine niko kwa mlango. Watu wananiuliza, pastor, huyu anamaanisha nini? Nawaambia wenye kukaa watakaa na wenye kuenda wataenda.
Wataenda.
Ikafika mahali, wakati huo tulikuwa kwa shule mahali tumekodi. Mwaka 2013 Januari, Disemba ya mwaka 2012 nikaenda huduma Kakamega. Kaalikwa kule na ndugu fulani, tukaenda kufanya huduma. Tulipokuwa katika huduma nikasikia sauti, sasa nimekufungua, enda fanya huduma ya Pentekote. Nilikuwa kwa madhabahu ya Wapentekosto. Nikasikia sasa nimekufungua, enda fanya nini? Huduma. Januari mwaka 2013 sasa nikavaa viatu ya kazi. Nikavaa nguo ya kazi. Kama vile seremala huwa anavalia na kama vile daktari huwa anavalia. Nikawa nimevalia. Nikaamua sasa ni huduma. Niliingia kwa huduma rasmi.
Kwa kanisa gani sasa?
Sasa nimeanza huduma, sasa mimi sitaki kujua ni ya nani.
Na ulienda kwa kanisa wapi?
Pale tu nimeanza sasa, niko tu pale tena.
Kwa hiyo kanisa
Sasa mimi ndio pastor, sasa mimi ndio bishop, sasa mimi ndio overseer.
ukajiweka mwenyewe sasa.
Sasa tufanye nini? Nikashika kazi. Tukaendelea, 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 tukaendelea. Mwezi wa 9 hapo mwaka 2013 hiyo, nikasikia kushawishika. Lazima nitafute watu wa kunishika mkono. Nikaanza kutafuta marafiki, nikaanza kutafuta marafiki. Katafuta tafuta marafiki. Naona sasa kazi inaendelea. Changamoto tuliyokuwa nayo pale, mwenye ile plot akiona washirika wameongezeka leo ni 10, kuongeza kwa wale wenye walikuwa hata kama walipungua, anasema sasa rent imeongezeka, ni biashara.
Ongezeka.
Kwa hivyo tukawa tunaongezewa rent kila mwezi, kila mwezi. Tulianza na 1500, tumeenda 2000, tumeenda 2500, tumeenda 3000. Sasa tumeelekea 3500. Tukienda kufika mwezi wa 10, nilikuwa nimeanza kutoka jasho ya kulipa sasa nyumba mbili. Mahali nakoishi na mahali tunashiriki. Kwa sababu hakuna mshirika anatoa rent. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Hao washirika wako hata anatoa sadaka yenye inalipia rent.
Kodi ya nyumba ni 3500, sadaka ni shilingi 200. Na ni mwisho wa mwezi. Lipa hiyo. Ni chakula utanunua? Ni nyumba yako utalipa? Lakini Jehova alikuwa mwaminifu. Maandiko yanasema wakati Eliya alikuwa sasa anakata tumaini, amechoka, anajua sasa mimi nakufa, akalala chini ya kivuli cha mti wa mwaloni. Maandiko yanasema Mungu alituma kunguru akakuja kumulisha. Kumbuka alimletea kunguru asiyeweza kuacha hata msoga, alibeba chakula akamletea Eliya. Mungu akatupa ndugu kutoka Raiply Company. Alikuwa anashiriki St. Mary's ACK. Sasa anawacha ibada kwao, anakuja kwetu kwa lengo, ametumwa na Mungu alete fungu lake.
Analeta kwa kanisa lako.
Fungu. Na analeta kamili 3500 ya ile rent. Kwa hivyo siku yenye amekuja akileta fungu, kwa sababu yeye ndio sasa alikuwa kama mtoaji mkubwa kunifuatia mimi. Sasa akileta fungu lake ni 3500, labda na mimi nimejaribu, nimepata kidogo kidogo kibarua, nimepata 1000. Tukiongeza na sadaka labda siku hiyo imepanda kiasi, sasa ni 500. Sasa tutalipa kanisa na tubaki na kidogo ya kushikilia miradi ya kanisa. Lakini Bwana alitusaidia, na mwaka huu 2013, mwaka 2014, mwaka 2015 nikahama. Mungu akanipa maono pia ya mahali ambapo watu walikuwa wamewacha. Yaani watu walikuwa wanashiriki mahali wakazozana, kila mtu akaenda kwake, wakawacha madhabahu. Na Mungu akanipa maono. Nilipoenda kuuliza mahali pale, nikapata vile Mungu alikuwa amenipa katika maono. Nataka niambie mpendwa, usikate tamaa. Maono yako na yanafanya kazi. Na kuwa makini kufuatilia maono ambayo Mungu amekupa. Mimi niliingia kwa kanisa ambalo watu walikuwa wametoka, wamepigana, wamezozana, wamewacha. Na ndio penye niko hadi leo. Nimeingia pale 2015,
Kanisa inaitwaje?
Everlasting Christian Church, Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura. Mimi ndio mchungaji pale. Na tunashukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha.
Saizi kuko na washiriki kama wangapi?
Saa hizi kwa sababu ni kanisa la mji, linaenda linafika washiriki kama 20, linafika 30, linarudi 20, linafika 15. Lakini hiyo mimi hainipi shida, kwa sababu mwenye kazi yako kazini. Na wakati utafika akisema sasa kiwango kitaongezeka watu 200, ataongeza. Akisema kiwango kitaongezeka watu 500, ataongeza. Kwa sababu mimi ni chombo tu, sina watu.
Tuseme hapo tu kama huyu mama wa mchungaji, we ndani ya roho yako ulimsamehe ama hukuwa na kikwazo yoyote ambayo uliweza kumwekea kama vile watu huwa tunafanya? Unasema ule mama ndiye alisababisha mimi nikatoka.
Nataka niseme hivi na nikumbushe pia mtazamaji wetu siku ya leo ya kwamba ni vema kusamehe. Na mimi nikiwa hapa leo nasema ya kwamba nilimsamehe, na hadi leo kwa kuonyesha kwamba nilimsamehe, wakati mume wake ambaye ni aliyekuwa baba yangu wa kiroho alifariki, mimi nilihusika. Nilienda nikachanga pesa, nikatoa pesa ya huduma yangu mahali na hudumu, nikapeleka kwa huduma yake ambayo ilikuwa imewachwa, nikaongoza kikosi cha washirika wake na wandugu kadhaa, tukapata gari, tukaenda mahali alikuwa amewekwa mochari, Tukachukua mwili tukapeleka kwa boma. Mimi ndio niliomba maombi ya mwisho kwa msafara, kabla msafara hujaanza na msafara ukimalizika kaburini. Na nikamwambia mama, hatuna ubaya, nilikusamehe.
Saa hiyo mnaongea na huyu mama mchungaji.
Yeye ndio bado ana ile uzito, kwa sababu kila alichoongea kulingana na yeye aliwazia kuwa ni sawa. Lakini sasa baada ya matukio yale ambayo Mungu ameleta dhahiri mbele yake na mbele yangu, imemfanya sasa ni kama kuheshimu, lakini kwa njia ya kuogopa. Lakini mimi sina ubaya naye.
Hasa safari yako ya kuwa kupata kanisa na mpaka ufike mahali ujisimamie imekuwa ngumu sana.
Haijakuwa kazi rahisi. Na nataka niambie ndugu yangu pale, dada yangu pale,
Na saa ingine pengine huu unafika mahali unaona mambo ikifanyika hivi, unaanza kuuliza Mungu maswali ambayo inaweza kuwa ya kwamba kwa nini inafanyika hivi? Unauliza Mungu maswali kama hizo sana.
wakati mwingine na si mara moja, wandugu, mambo hufanyika na hutokea, lakini kama bado unamtegemea Bwana. Kuna wandugu wameanza huduma na unapata kwa makanisa yao kifo kila mwezi, kila mwaka. Lakini mimi tangu nilipoanza huduma na nikapata kanisa, sijazika mshirika wangu, labda mtoto wangu mwenyewe na wandugu mmoja ambaye tulikuwa tunashiriki na yeye, na alijiunga na sisi kama mwezi moja. Mwezi uliofuata mtoto wake akawa alikuwa kumbe ni mgonjwa wa muda na akafariki. Lakini hao wengine wote Mungu amewalinda. Na wakati nimekumbana na ile mawimbi ya kupigwa vita na wachungaji wenzangu, kushushwa moyo, mchungaji unatakana ukue mbali, miaka hii yote umefanya huduma, hata iwezi kulipia nyumba, hata huduma haijajisimamia miaka hii yote 7. Nafika mahali nauliza Mungu, na kweli kuna watu ambao naona wakishuhudia wanasema miaka 3 na wanaendesha magari, na mimi sasa miaka 7 hata gurudumu la gari sina. Lakini kwa sababu yeye ndiye alinituma kunitia moyo, wakati wake unakuja, maana bado kuna tumaini, na hilo tumaini ni la milele. Ndio maana tunaliita kanisa letu Everlasting Christian Church. Kuna tumaini. Usichoke kumngoja Bwana. Usichoke kumsikiza. Usichoke kusema Yesu ni Bwana.
Na labda umekuwa ukipatana na watu wenye washirika ambao wako na shida kama yenye wewe uliweza kupitia.
Yeah.
Shida kama hiyo unaishughulikia namna gani sasa kwa kanisa yako?
Mimi wengi wanapokuja wakiniambia tumepitana na mchungaji wangu, oh, naona siwezi rudi kule, oh, na mimi jambo la kwanza namwambia huyu unayeongea na yeye ni mchungaji. So wakati anasikia huyu unayeongea na yeye ni mchungaji, ninakuwa nimekatiza hadithi zake mingi. Ajue ya kwamba hata na mimi si mkamilifu, vile pia baba yake wa kiroho anaweza kuwa si mkamilifu, lakini turudi kwa ukweli. Mmekosania nini na mchungaji wako? Oh, nikimwambia ili asikii, nikimwambia ili, namuuliza unataka kuwa wewe ndio pastor? Kwa sababu kama wewe unataka kuwa pastor, itabidi ujiondoe.
Tuseme haijatokea kwamba mtu amekuja amekuambia shida yake vile mchungaji ama pastor yake anampeleka, ukaweza kumshawishi ya kwamba aondoke huko achunge na upande yako?
Hapana. Leo hii nina ushuhuda wa watu kama 4 ambao nimewakemea hadharani mbele ya washirika wangu kanisani, washirika wale Mungu ametuletea. Kuna watu kama 4 hivi ambao nimewakemea hadharani mbele yao. Mmoja nilimwambia siku ya maombi kama Jumatano, nikamwambia, umefanya makosa sana kuniambia mchungaji wako hakusikizi, kwa sababu lugha ambayo unaongea na mchungaji wako nimeiona vile unaongea na mimi. Anasema ya kwamba mchungaji wake ana madharau. Siku gani alichunguza akagundua mchungaji wake ana nini? Ana madharau. So nikamwambia kitu cha kwanza cha kufanya ni arudi amwombe msamaha. Akitaka apate upenyo ni arudi aombe yule mwenye ana madharau nini? Msamaha.
Sasa unajaribu kusema ya kwamba uhusiano wa washiriki na wachungaji, mchungaji ambaye anamchunga ukiwa ni mbaya, Inaweza pia kuathiri maisha
Kabisa.
ya mshiriki, hata nyumba yake.
Kabisa. Kabisa. Huyu ni baba yako.
Na wakati kama mchungaji ndiye ako na makosa, mshiriki afanye namna gani?
Katika makanisa yetu ama katika hizi huduma tuko na uongozi. Naweza sema kama mimi nina menta wangu wa kiroho ambaye kila nikiwa na mkutano huwa namualika kanisani, na ninaambia washirika wetu, huyu ndio baba yangu wa kiroho. Nikikosea kwa hili kanisa, hata usikuje kuniambia, mtafute mahali yako, mwambie, ataniambia. Nina maskofu ambao ninawaheshimu. Nikiwa na mikutano huwa nawaalika, nawaweka wazi kwa washirika wetu. Nikiwa nimekosea kwa hili kanisa, mwambieni huyu mzee Pst.Collins ametukosea hapa, atanirekebisha na nitarekebika. Kwa hivyo kuna ile hatari iliyoko kwa washirika wa leo hii ya kwamba, na nataka niambie hata yule ambaye ananisikiliza leo na yule ambaye ananiona ya kwamba usikue kiwango cha Gehazi. Unataka kukua mwenye maono na kuna mwenye maono. Unataka kuwa wewe ndio mwenye maono ili hali kuna mwenye maono.
Maono.
Hiyo ndio ilimletea Gehazi laana. Kwa hivyo wakati wote uko kwa lile kanisa, tambua yule mchungaji. Makosa yake sio leseni yako kuzunguka kwa makanisa mengine na kutafuta ushauri. Hapana. Wewe tafuta uongozi ulio pale. Kuna watu wenye unakubaliana nao na wako karibu na yule mchungaji. Hata anaweza kuwa ni mke wa yule mchungaji, labda wewe ni dada, anaweza kuwa ni mke wa yule mchungaji. Unamwambia, mama, baba, naona hatuendi vizuri na yeye, nisaidie kumwongelesha hili na hili, nimesikia si vizuri. Lakini usikuwe ule mtoto kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu, maandiko inasema nini? Yeye alienda akaambia baba yake, nipe sehemu yangu. So wakati unaenda kusimama na baba yako na kuanza kujibishana na yeye, ni kama unamwambia nipe nini? Sehemu yangu. Atakupa, lakini sio kwa njia ya heshima. Utateseka.
Tuseme kwa haya mambo yote, ukifika mahali paka ukasema ninaweza achana na hii huduma, niachane kabisa, nifanye tu shughuli zingine. Kwa vile umekuwa ukipitia, wakati ulikuwa tu unapitia changamoto, unaingia kanisa hii inafunga, watu wanakorofishana, wanaachana na hiyo kanisa, huku unafika mahali pako useme niachane naye kabisa.
Kwa sasa nguvu za Mungu zinapita kishawishi chochote kile ambacho kinaweza kuwa ndani ya mwanadamu. Sio makanisa mawili ambayo nimetembea ndani nikiona yakivunjika.
Kuna watu huko nyumbani, kuna watu wengi ambao nimeweza kuona ama tumeweza kusikia wameweza kuacha kanisa, sio kwa sababu ya mchungaji, pengine ni kwa sababu ya washiriki wenzao, ama ni mchungaji, ama mambo tu wameona mambo haiendi vizuri. Wengine hata pengine wametoa sadaka. Kuna wale ambao wametoa kama fungu la 10. Anataka fuatilia aone ilienda namna gani, alafu kupitia hapo aweze kukosana na mchungaji, na anaacha kupeleka zaka kwa kanisa na anaachana na kanisa.
Ilienda namna gani? Niko hapa mhubiri wa Kipenda Kote. Nataka niseme hivi kwa yule anayetusikiza, kwa yule ambaye anatuona sasa hivi. Ni tabia ya kishetani wewe mshirika umechukua sadaka ukapeleka kanisani kama fungu na ukaanza kufuatilia, nataka nijue na ikakuliwa nini na ikafanyiwa nini. Wakati ulikuwa nayo kwako mfukoni ungeipigia hesabu,
Lakini si ni ya mtu ameleta.
lakini wakati imefika kwa madhabahu, hiyo si yako, ni ya kuhani. Na ikifika ni ya kuhani, hata akanunua chips ukiona, hilo sio lako. Wacha wamalizane na Mungu. Usiingie kwa ndoa ya baba yako na mama yako, utajiaibisha. Kwa sababu utatafuta kwa nini baba anatoanga nguo usiku, ama mama kwa nini akienda kulala anatokanga akiwa amebaki nusu uchi. Na hiyo itakuletea aibu, itakuletea laana. Kwa hivyo hii ni mahali ambapo Wewe ulipoletwa kwa hilo kanisa, kumbuka sio mchungaji alikuleta, ni Mungu alikuleta kwa lile kanisa. Na pesa zako kama ungeachiwa, ungekufa kwa usherati, ungekufa kwa ulevi, ungekufa hata kwa uganga. Lakini ulipoingia kwa hiyo kanisa, ukasikia wanasema kutoa ni muhimu, na ukasema mimi nataka nijue kutoa, kuna kutoa aina ngapi? Ukaambiwa kuna kutoa ya shukurani, kuna kutoa sadaka ya kawaida, kuna kutoa fungu, sehemu ya 10. Na wewe ukasikia vizuri, sehemu ya 10 ni lazima kutoa. Sasa unapoileta unaifuatilia ya nini? Kwa nini ukosane na baba yako wa kiroho kwa sababu ya sehemu ya 10? Wewe si Mungu, wewe ni mshirika. La pili, usikosane na wenzako kanisani kwa kuchunguza maneno ya madhabahuni. Ni hatari sana kwa yeyote ambaye anatusikiza sasa hivi na yule ambaye anatuona na ako katika hicho kiwango. Leo nataka nimkemee mapema, nimwambie kwamba asitoke kanisani kwa sababu mchungaji amemkemea asifuatilie mambo ya madhabahu. Yeye akiwa si kiongozi kanisani haruhusiwi kuuliza sadaka ilienda wapi. Kuna kamati ambayo inafuatilia kuona ya kwamba sadaka inaenda wapi. Na nikukumbushe hivi ndugu yangu, ushawahi jiuliza wachungaji hulipwa na nani? Watu wengi huona sana wachungaji akitumia shilingi 2,000 ya kanisa ni dhambi. Lini wewe ulinunua suti ukamvalisha mchungaji wako? Lini wewe ukamwita mchungaji uko kwenye supermarket ukamwambia mchungaji, leo nafanya shopping? Lakini uko pale Jumapili unataka uhubiri tena ufuatilie ujue sadaka uliotoa ilifanya nini. Hiyo si dhambi. Tukisoma Malaki inasema tulete sadaka na dhabihu nyumbani mwa Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba ya Bwana. Ukisoma katika Walawi, maandiko yanasema sehemu ya Mungu ipewe Walawi. Sasa wewe si Mlawi na unataka kujua hii sehemu ya Walawi imeliwa na nani? Sitakuwa nimekosea nikikuita wewe ni group ama kina Kora, wale watu ambao walipofika jangwani wakaanza kusema tunaweza kujiunga, tukarudi nyuma.
Mchungaji, wakati wako mwingi ukikaa tu, huu unaomba sana ama huu unaimba? Wakati umekaa tu unajikuta unaomba ama unaimba ama huu unawaza nini sana?
Mimi mara kwa mara huwa natafakari kuhusu wema wa Bwana, na wakati wote ninapotafakari kuhusu wema wa Bwana najipata nimeingia kwa maombi, na nisipokuwa kwa maombi sana utapata nimeimba, lakini sio rahisi. Mimi sana ni maombi. Maombi kama hujanizoea utanilaumu.
Sio rahisi uimbe.
Kuimba naimba wakati neema imeshuka ya kuimba na tuko kwa maombi.
Unaweza imba kidogo sai?
Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Wimbo tu ambao unaweza imba tu nisikie.
Nitaimba sifa zako, niseme jinsi ulivyo mwema. Yale umetenda nitasema, niseme jinsi ulivyo mwema. Nitaimba, nitaimba sifa zako, niseme jinsi ulivyo mwema.
Hiyo wimbo
Haleluya.
inakufurahisha sana.
Nikikumbuka mahali Mungu amenitoa, licha ya milima na mabonde, si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa Roho wake Mtakatifu tu. Yeye ni mwema, siku zote yeye ni mwema.
Kwa sababu ya ushuhuda wako, watu wameweza kujifunza mengi,
Ndio.
na tena umeweza kuelimisha mengi,
Kabisa.
na bado tuko na matumaini ya kwamba utaendelea kuwa na hiyo roho ya kutuelimisha, tukaweza kufahamu mengi, na kupitia kwako Mungu akaweza kutenda miujiza katika maisha ya watu.
Kabisa. Kabisa.
Kupitia ushuhuda huu, yeyote ambaye ameweza kutusikia,
Aha.
itakuwa vizuri ikawa ya kubadilisha maisha yako.
Naomba ya kwamba hata sasa hivi ibadilishe, haswa Yule anayesema nimeokoka, Yesu ni Bwana,
Yeyote alikuwa ambaye alikuwa amepanga kuachana na kwenda kanisa,
huyo ndio mimi nataka, kwa sababu uamuzi aliyofanya wa mbeleni ni wa muhimu sana. Shetani akapata nafasi kidogo hiyo yenye amemshawishi ya kwamba oh, mimi sioni vile sadaka inaenda vizuri, nitawacha ile kanisa. Oh, huyu dada amenikosea, mimi nitawacha ile kanisa. Haukuenda kanisani kwa sababu ya dada na ndugu. Haukuenda kanisani kwa sababu ya hiyo sadaka. Ulienda kanisani ili uokolewe. Na Mungu akitaka kukuokoa atatumia hao wenye unaona wanakukwaza kukuokoa. Huenda ni kiburi yako. Ndio sababu Mungu ameleta huyu dada akuchochee, akukemee, akutusi. Na wewe unasema sasa ninatoka, sasa mimi ninawacha, sasa mimi ninaondoka.
na kama ni makosa yangu tu nimefanya na ninakemewa,
Nyenyekea, kubali makosa yako. Kitu kinachosumbua Wakristo wa leo ni kutotaka kukubali yale wamekosa. Sasa ni wewe ulikuwa na makosa.
na pengine mwingine anasema hata wanataka nikubali, na hata pia mchungaji pia huwa anakosa.
Nataka tuulizane swali hili. Ukija kanisani ulimpata akiwa mchungaji, na yeye alikupata ukiwa nani? Mshiriki. Kiwango chako na chake havitoshani. Hujui vile yeye hupatana na Mungu kwa ajili yako. Kwa hivyo wakati unaanza kujilinganisha na yeye ya kwamba sasa unajua hata mchungaji pia anakosea, unaonyesha kiburi kilicho ndani mwako, na hapo unamwangusha Mungu. Kwa maneno mengine, hujaokoka. Unahitaji ukombozi. Unahitaji kabisa ukombozi.
So licha ya yote ambayo uliweza kupitia, wewe uliendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu na akaweza kufikisha wakati huu.
Leo hii niko hapa katika studio hii si kwa sababu nilirudi nyuma. Kufika hapa ni matokeo ya kujikaza na kuendelea kumtumainia Bwana na kuendelea kumngoja. Tukisoma Zaburi 125 inasema wanaomngoja Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika. Unatingizika kwa sababu ya fungu la 10. Unatingizika kwa sababu ya matusi. Unatingizika kwa sababu umeambiwa sasa hautakuwa kiongozi wa sifa, utakaa chini upumzike. Unatingizika kwa sababu wamekuambia sasa wewe hautakuwa deacon, utakaa chini upumzike. Ni promotion Bwana anataka kukupea. Nilipotukanwa nikakataliwa, ni promotion ambayo Mungu alikuwa anaandaa yenye niko ndani leo. Laiti huyo mchungaji angeamka sasa hivi, kama ingekuwa uwezekano, asikie leo niko kwa studio, nina uhakika angeomboleza kwa machozi ya shukurani na furaha, kwa sababu kuna mtu ambaye alilea na ameshika maono. Tumaini letu kama wachungaji ni kutaka kulea watu, kuwapeleka kwa kiwango ambacho Mungu anataka. Kwa hivyo si vizuri hata kidogo kumwingilia mchungaji. Kosa ni lako, tubu, kubali kosa lako. Huyu mchungaji wakati wewe hauko, yeye kile kiwango anaomba, akililia dhambi zako na akiomba Mungu amtakaza hata pia, huwezi. Ukisoma maandiko, Paul anasema tuwaheshimu wanaofanya kazi kwa mioyo yetu, kwa maana hao ndio wamebeba hesabu ya maisha yetu. Tuwaheshimu. Kwa hivyo wewe wakati umekosa, unataka ya kuheshimu pamoja na makosa yako? Haiwezi. Kosa lako ni lako, kubali. Ukirekebishwa, rekebika, rudi kwa laini, Mungu atakupeleka mbali.
So ule ambaye amesikiza ushuhuda wako na anapitia maisha kama yako,
Ndio. Aha.
utamwambia nini? Neno moja tu.
Nataka niseme hivi, nataka nimkumbushe ile neno moja ya kwamba anaweza kuwa hana mwito kama wangu, lakini ana kusudi, kuna kusudi la Mungu ndani mwake. Kwa hivyo asiseme kulingana na vile mchungaji Collins alisema pale, hata mimi nitafuata hilo. Kaa chini, sikiliza kwanza Mungu anatakaje. Mungu wetu anasikia tukimuomba, tukimuita anaitika. Muulize Mungu, Nimekuwa kwa hili kanisa nimefukuzwa, nimekuwa kwa hili kanisa nimefukuzwa, nimekuwa kwa hili kanisa nimefukuzwa. Makosa ni yangu ama ni wewe una kusudi fulani na maisha yangu? Mungu atakujibu, na jibu atakalokupa, huenda wewe ni mwimbaji, haujui. Huenda wewe ni mshauri wa ajabu, haujui. Mungu anataka akupeleke mahali ambapo panahitaji ushauri wako. Si makanisa yote yanahitaji ushauri wako. Huwezi enda kwa Uislamu na upeleke ushauri yako ya Wakristo, ni kazi bure. Lakini huo ushauri wako ukipeleka kwa Wakristo unaweza pata mahali Mungu amekutengenezea. Kwa hivyo ni vizuri pia umuulize Mungu, una kusudi gani na maisha yangu? Una kusudi gani na mimi? Mungu atakupa mwelekeo na atakupa mahali. Huenda wewe ni mshauri, atakupeleka kwa kanisa ambalo hata kama ni changa la kiroho, ushauri wako unahitajika pale. Unajua watu hufikiria nikiwa mshauri mzuri lazima nikuwe kwa kanisa kubwa lenye watu ni 500,000, lenye watu ni yani ukikaa pale kwa madhabahu uone kule mwisho. Huenda wewe ni mhubiri mzuri kabisa, lakini Mungu anataka kupeleka kwa kanisa lenye lina mchungaji ambaye ndiye anaanza, uende umshike mkono. So sisi wote tunapita changamoto moja baada ya nyingine, lakini kusudi la Mungu kwa hizo changamoto sio moja, ni tofauti tofauti. Mwingine anasumbuka hata kwa ndoa, huenda ni kwa sababu hajakubali madhabahu ya Mungu, hajakubali wito wa Mungu. Na siku atakayokubali wito wa Mungu, ndoa inasimama. Sasa utamwambia pia akuwe mchungaji? Hapana. Kwa hivyo nataka nimwambie kwamba yule ambaye anatusikia na yule ambaye anatuona sasa hivi, nataka nimwambie kwamba ni wakati wake kutathmini kwa mapana na Mungu yale ambaye amepitia, hizo hatua zote ambazo amepitia, jinsi mimi nimeelezea mapito ambayo nimepitia hadi sasa. Yeye aulize Mungu, una kusudi gani na mimi? Una lengo gani na mimi? Na Mungu atajibu, na hilo jibu litampa suluhisho la milele katika maisha yake. Hata kama ataendelea kuona changamoto zingine, hizo ataziona kwa macho, lakini hazitamfikia. Maana maandiko yanasema ya kwamba kuona utaona, kukudhuru hazitakudhuru. Na hiyo ni bado umesikia Mungu anakusudi gani na maisha yako. Ningependa nikumbushe wapendwa ambao mnatusikia, ambao mnatuona, tunapatikana mji wa Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura, Everlasting Christian Church. Ukifika hapo, ulizia kanisa hilo la Everlasting Christian Church, utapata mchungaji Collins. Nambari yangu ya simu, huenda unajiuliza, huu ushauri umenitia moyo sana, ningependa. Sikuiti kwa kanisa letu, sikuiti. Huenda wewe hauna kanisa, ni sawa. Huenda wewe ulikuwa kwa dini fulani ama kwa kanisa fulani ukarudi nyuma na ukaona kabisa utaki kabisa na unasikia Mungu hajakunenea kurudi pale, ni sawa. Lakini dawa ni urudi pale. Reconciliation, kurudiana, kusameana ni muhimu. Na ukiona msamaha haufanyi kazi, rudi, tafuta viongozi upate kurudi kwa laini. Nataka tu niombe na huyo mpendwa, nataka niombe na wewe ndugu yangu, wewe dada yangu ambaye mambo yamekusonga, hujui ufanye nini. Kwa sababu sasa hivi ninavyoongea, ninaona watu ambao wanashangaa kwa nini wanapitia mambo mengi, na wengine laana imewakula ndugu yangu, inawakula hata kazi wamefutwa. Lengo tu, chanzo tu ni kwenda kuchunguza mchungaji kwa nini anafanya mambo fulani fulani kanisani. Abrahamu alipokuwa anaenda kwa Farao, alimwambia mke wake, enda ukaseme kwa Farao mimi ni ndugu yako. Sara hakuenda akaambia Farao ni mume wangu. Kwa hivyo wewe unapoanza kusema oh, mchungaji ni mdanganyifu, mchungaji ni muongo, jiulize kama Mungu aliruhusu hiyo hali ya Abrahamu itumike na kwa wakati huo Mungu akamuokoa, wewe utakuwaje kwenda kuhukumu mchungaji? Nataka niombe na wewe ambaye umekuwa na tabia kama hiyo. Nataka niombe na wewe pia ambaye wewe umeshushika, labda hauna mahali unashiriki. Nataka niombe na wewe tu, na Bwana atakusaidia. Hayo mapito umepitia, leo kuna jibu. Maandiko yanasema ya kwamba kuna tumaini, mti ukikatwa utachipuka tena.
Na yule ambaye anaweza kutupa ili tumaini na yule ambaye anaweza thibitisha ili tumaini liko ni huyu Roho wa Mungu. Umeokoka, hayo mapito ni ya muda tu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa huyu mpendwa, asante kwa huyu ndugu ambaye amekuwa akisikiliza ushuhuda huu. Kwa jina la Yesu tunamwombea jioni ya leo, ambaye alikuwa amerudi nyuma, ambaye alikuwa ameshushika, ambaye alikuwa amekata tumaini. Tunamwombea neema ya urejesho, neema ya ukombozi. Hata kwa wale ambao walikuwa waelewani na wachungaji wao, tunaombea neema ya ukombozi, tunaombea neema ya mapatano tena, maana wewe ni Jehova mpatanishi, unaweza Bwana. Ho, wewe ni Bwana unayesamehe, unaweza kusamehe Bwana. Hawapendwa mahali wanatusikia, mahali wanatupata, mahali wanatuona, wawe kwa nyumba zao, wawe kwa kazi zao, kwa jina la Yesu tunawaombea ya kwamba Bwana unaenda kuwarejesha katika njia iliyo sawa, unaenda kuwarudishia amani yao, unaenda kuwaponya kwa jina la Yesu, unaenda kuwatakaza kwa jina la Yesu. Asante kwa maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa wanaotufuatilia kwa mtandao wa YouTube, usisahau kusubscribe ama kubonyeza sehemu ya Dr. LJ Media na utatupata na utakuwa umebarikiwa. Hadi wakati mwingine, ni mimi mchungaji Collins Simiyu. Barikiwa.
Mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza mengi. Hata mimi pia nimeweza kujifunza mengi katika safari ya Pastor Collins na wokovu wake na jinsi Mungu ameweza kumuongoza hata kufika wakati huu. Na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media. Utaendelea kupata mengi zaidi. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, ni mimi wako Lumbasi John.